Hujambo mpenzi mpishi, leo tuendeni kwenye nchi ambayo kwamba ni lulu ya Afrika, yani Uganda, the pearl of Africa. Kwa hiyo tutapika matoke na njugu. Utaanza kukaanga kitunguu chako kama hivyo, kisha utaweka kitunguu saumu na manjano, utakoroga vizuri, uweke pilipili boga, kisha utaweka tomato ya mkebe, yani tomato paste, utakoroga vizuri, pia utaweka chumvi na utafunika uwache tomato ziive. Na baada ya hapo utakuja uweke supu ya nyama pamoja na nyama yake, lakini sio lazima. Kama hutoweka nyama pamoja na supu, basi utaweka vidonge vya supu, yani beef cubes ama chicken cubes. Kisha utaweka matoke na unaweza ukaweka viazi pia ukipendelea. Alafu hapo nitasaga njugu. Hizi ni njugu nimeziosha vizuri tu nikazisaga pamoja na maganda yake zikiwa mbichi. Na matoke yakishaiva kidogo, utakuja uweke zile njugu ulizozisaga au karanga na utakoroga vizuri, kisha uyaache tena matoke yaendelee kuchemka mpaka yaive vizuri kabisa. Na baada ya hapo yako tayari kama mnavyoyaona. Na yakikaa yanaendelea kuvuta, kwa hivyo uhakikishe huyaachi makavu sana, unayaacha na mchuzi mchuzi, kwa sababu yakikaa mchuzi unazidi kupungua. Kama mnavyoona matoke yako tayari na ni matamu sana matoke haya. Unaweza ukaandaa kwa pilipili hii Farwat Habanero Hot Sauce ambayo kwamba unaweza ukaipata kwa kupiga hiyo namba, na ziko flavor aina tofauti tofauti. Kwaherini.